Inafika stage najichukia, sioni kubadilika, naona maumivu ni yale yale. Nikitoka pale nikirudi nyumbani nasikia ni moyo wangu unawaka moto, hakuna ambacho nimeweza kubadilisha. Mama, nilikuwa malaya.
Yap. Karibu sana ndugu mtazamaji ambaye umepata neema ya kutufuatilia kutoka kwenye studio. Tuko kwenye madhabahu ya Mlango wa Kondoo WMK TV. Leo tunataka tumjadili mwanamama mmoja kwenye movie moja anaitwa Vai. Unamfahamu Vai? Umefuatilia movie ya Dunia?
Ndio, nimefuatilia.
Unamfahamu dada anaitwa Vai?
Ndio, namfahamu.
Niambie, ni mambo mangapi unajifunza kutoka kwa Vai? Jambo la kwanza. Okay, katika movie nzima ya Dunia ni mwanamke yupi ambaye amekuvutia?
Mati.
Matilda.
Ndio.
Mchepuko. Mchepuko wa manyanya. Mchepuko wa manyanya. Wewe unavutiwa na mchepuko. Na wewe ni mchepuko wa mtu?
Hapana, mimi ni mke wa mtu.
Wewe ni mke wa mtu alafu najifunza kwa mchepuko inakuwaje?
Nimempenda tu vile alivyo, vile alivyomchora mwanamke kuwa alivyo.
Okay, ngoja nikuulize. Kuna kitu ambacho kinaonekana kwenye ile movie. Nataka tumzungumzie Vairet. Vairet ni aina gani ya mwanamke? Vairet ni aina gani ya mwanamke? Ulivyomsoma tu na ukamwona, ni aina gani ya mwanamke?
Vairet mimi kama nilivyomuona, ni aina ya mwanamke mkorofi.
Ndio. Ni aina ya mwanamke
mkorofi aliyepata mwanaume lakini anashindwa kumtumia yule mwanaume aliyempata.
Kwani kosa la Vairet ilikuwa ni nini?
Unapoianza kuiona ile movie, tunamwona Vairet anashindwa kumkea mume wake kama mwanaume ambavyo anatakiwa kumkea.
Ndio.
Kitu ambacho kinamfanya Manyanya anatoka anaenda kutafuta mwanamke mwingine huko nje.
Ndio.
Ndio.
Baadaye Vairet anajutia kosa.
Ndio.
Na anaamua kabisa kwamba nimejuta, anaanza kutafuta mume wake na anamrudisha mume wake ndani.
Tunaweza kusema alijutia, lakini yawezekana hakujutia. Kwa nini nasema hakujutia? Kwa sababu mpaka saizi movie ya Dunia ilipofika tunamwona Vairet ametoka nje ya ndoa. Kwa hiyo naweza nikasema huyu mwanamke hakujutia, ila alichokuwa anakitafuta, alikuwa anamtafuta mwanaume arudi ndani, lakini kule yani ile tabia yake haikubadilika. Kwa nini nasema haikubadilika? Kwa sababu tabia yake ingekuwa imebadilika kuwa mwanamke mnyenyekevu, asingepata mawazo ya kutoka tena nje ya ndoa.
Umai fanya tabia, kuna tabia moja ya Vairet umai kufanya ukiwa kwenye ndoa? Katika tabia zote ambazo Vai amefanya, kuna tabia moja ambayo na wewe umewahi kufanya.
Ndio.
Umewahi kufanya nani ya ulikutana na matokeo kama aliyokutana nayo Vairet?
Sikukutana na matokeo hayo, lakini nimewahi na mimi kuwa hivyo. Ndio maana napenda kujifunza kutoka kwa Mati.
Ngoja nikufundishe kitu wewe. Mimi sitaki nimzungumzie Vai kwenye mtazamo wa kimwili. Nataka nimzungumzie Vairet kwenye mtazamo wa kiroho. Ndoa ya Vairet na Manyanya ni ndoa ambayo director kuna kitu alitaka kukifikisha kwa watu wa mwilini, lakini pia kuna kitu alitaka kukifikisha kwa watu wa rohoni. Iko hivi, Mati Vai ni moja ya wanawake wale ambao wana nguvu ya kiroho. Naweza nikasema alikuwa na nguvu ya kiroho, ila alikuwa anampenda sana mume wake. Yaani alikuwa na nguvu ya kiroho. Naweza nikasema hii inasababishwa na malezi au inasababishwa na asili ya mtu. Ila Vai ni miongoni mwa wanawake ambao ameonyesha upendo wa dhati sana kwa mume wake. Na ukiangalia mwanzoni tu mwa movie, Jordan aliyetoka naye mwishoni Alimtongoza mwanzoni, Manyanya alimtuma, lakini Vai alikataa, akionyesha ana msimamo na mume wake. Kitu ambacho Vairet alikuwa hana kwenye ulimwengu wa roho, alikuwa hana hisia za kimapenzi kwa mume wake, lakini alikuwa anampenda sana mume wake. Ndio maana kuna nyakati alikuwa anamkataa mume wake, sawa. Mama Manyanya anasema choma ndani, alikuwa anamkataa. Ile kumkataa haina maana kwamba labda Vairet alikuwa hampendi mume wake. Kuna tabia moja ya mwanamke tunasema hajui kumaanisha. Unaona Vai anamwambia Manyanya, nenda ulikotoka, nenda ulikotoka, lakini baada ya Manyanya kutoka, angalia majuto anayoyapata Vai. Hii inaonyesha kabisa kwamba Vairet alikuwa na mapenzi ya dhati kwa Manyanya, ila kitu ambacho halikuwa hana hisia, ila alikuwa anampenda sana mume wake. Alafu pia Vairet ni aina ya wanawake wale ambao wanapenda fedha. Yaani alikuwa anapenda maisha, ndio maana alikuwa akitaka wakikaa na mume wake wasiongelee kitu kingine, lakini alitaka wanaongelea nini? Hela. Kwenye lugha ya Biblia tungesema Vairet sawasawa na nani? Sawasawa na Martha. Unaona? Sawasawa na Martha kwenye Biblia. Kwa sababu Vairet alikuwa anataka wakikaa na mume wake basi waongelee nini? Fedha. Hakutaka wakae eti waanze kuongelea nini? Waanze kuongelea sijui waongelee watoto, yani hata leo tutapataje watoto, labda waongelee kwamba sijui mume wangu tukapumzike. Hicho kitu alikuwa hana. Yeye alikuwa na akili ya maendeleo, lakini alikuwa hajajua kwamba mume wake aliyemuoa ana, yani unajua mwanamke aliye na nguvu rohoni kukuzidi mwanaume anakuwa na kutamani wewe, alafu wewe haumtamani yeye. Kwa Vairet alikuwa na mvuto kwa Manyanya, wakati Manyanya alikuwa hana mvuto wa kimapenzi kwa nani? Kwa Vairet. Sasa hicho kilikuwa kinamsumbua, ndio maana hata wakikaa alikuwa havutiwi na nani? Na Manyanya. Yaani ile kusema labda Vairet anasema mume wangu nini, yani ile hakuwa nayo, na aina ya wanawake hiyo wapo. Ndio maana director wa movie ya dunia mimi namkubali, yani nimemkubali. Kwa nini? Kwa sababu ameonyesha kitu cha kiroho. Sijui kama alikuwa anajua, ila ameonyesha kitu cha kiroho kwamba mwanamke akiwa na nguvu ya kiroho anaweza akampenda mwanaume, na Vairet anampenda Manyanya. Lakini shida Manyanya, yani shida Manyanya hana mvuto wa kumvuta nani? Vai. Ila Vai ana mvuto wa kumvuta nani? Manyanya. Kwa kila Manyanya alipomtafuta Vai ili Vai akizi moyo wake, alikuwa na feri, kwa sababu mwanamke aliye na nguvu za kiroho kuliko mwanaume hawi na infection kwa mwanaume. Ndio maana unaona kama mwanamke akakosa infection kwa mwanaume, tayari anakuwa na infection kwenye nini? Kwenye hera. Ndio maana infection za Vai zilihama kutoka kwa mume, ila anampenda, infection zake zikahama zikaenda kwenye nini? Kwenye hera. Akawa ni mtu wa vikundi nini, yani ye madili ya pesa pesa. Kwa nini? Kwa sababu infection kwa mume wake zikawa hazipo. Manyanya akatoka akaenda kwa nani? Kwa Mati. Alichokikuta kwa Mati, Mati akawa na mvuto wa kimapenzi kwa nani? Kwa Manyanya. Na Manyanya akawa na mvuto wa kimapenzi kwa nani? Kwa Vai, kwa Mati. Wakakutana. Sasa kapo kama hizi, au niseme muunganiko kama huu, ni vigumu sana kukuta wanandoa hapo. Sijui shetani anafanyaga diversion. Maana Manyanya akaenda kukuta nje. Sasa Manyanya baada ya kukuta kule nje, Vai anampenda mume wake.
lakini hana infection. Maana yake Manyanya haya, Matilda anampenda Manyanya. Manyanya anajikuta hisia zake sasa kwa Vai zimehama zikahamia kwa nani? Kwa Matilda. Kwa hiyo kuna wakati hisia za mwanaume zinaweza kuhama kutoka kwa mwanamke ambaye alikuwa na kuvuta ukaenda kwa mwanamke mwingine ambaye alikuwa. Kwa unamuona sasa Manyanya kahama akaenda kwenye nini? Akaenda. Kuna mtu anajiuliza, Apostle, kwa nini unaongelea hii movie? Hii movie ni ya kiroho. Kwanza moja ni dunia. Si tuko duniani. Inaongea. Kwa mimi nataka tu nikupe perspective ya kiroho. Kwa hiyo lazima Manyanya angetoka. Sasa Manyanya kutoka kwenda kwa Mati, alienda kukutana na sampuli yake. Yaani Mati na Manyanya ni sawasawa na mfuniko uliofiti. Yaani wale wamekutana, mwanamke ana infection, mwanaume ana nini? Ana infection. Unaona? Sasa uone kitu ambacho tena kilikuwepo. Keti amevutwa na Manyanya. Alafu Manyanya amemvuta Keti. Keti hajamvuta Manyanya. Mati amemvuta Manyanya. Unaona, na Manyanya akamvuta Mati. Kwa wakavutana hivi. Ndio maana ni vigumu sana Manyanya kumwacha Mati, na ni vigumu sana Mati kumwacha nani? Manyanya, kwenye taswira ya movie. Saizi unamwona Vai anaanza kugundua kwamba kuna mahali nilikuwa nakosea. Ameanza kushuka, akashuka, na hapa ndipo wanawake wengi akajishusha kwenye viwango vya sasa anamtaka mume wake, na akagundua makosa, na kweli akagundua udhaifu wa mume wake, kwamba mume wangu kumbe tendo la ndoa ndio ulikuwa udhaifu wake. Kwa alichokifanya akaswitch. Unaona, mwanamke akabadilika. Sasa wapo wanawake ambao wanabadilika ili akutane na mume wake, anakutane na ile haja ya mume wake, kwa kutaka mwanaume atulie, lakini sio wao. Sasa ndicho alichokutana nacho nani? Vai. Vai alikuwa anafanya vile ili mume wake afanye nini? Atulie. Sasa alichokuja kukutana nacho kwenye jitihada zake za kujishusha, kwenye jitihada zake akijua ataenda kuwa mapenzi kati ya Manyanya nani na Mati. Unaona kitu ambacho hakiwezekani. Wale watu wamefanana, wameshikana, hakiwezekani. Kwa hiyo ilikuwa tu paka Manyanya angemtafuta Vai. Sasa Vai baada ya kugundua kwamba jitihada zangu za kumleta Manyanya ndani zimeshindikana, na Vai hataki kushare, anaamua na yaingize kulipiza. Sasa angalia anapokuambia kwa nini Vai ana nguvu. Mwanamke aina ya Vai, nataka nikushauri usije kuchiti. Mwanamke aina ya Vai, wanawake aina ya Vai, hata wanaume wao ni hatimu. Yaani mwanamke aliye aina ya Vai wa kwenye movie ya dunia, wanaume wa kuwakuta wanawake wa aina hiyo. Wekumbuka Manyanya pamoja na akili zake, lakini bado nguvu yake ilikuwa ni ndogo kumvuta yule mwanadada. Sasa alichokuja kukosea Vai, ile kujizira, akaenda kutembea na nani? Na Jordan. Wanawake walio na nguvu ya director wa nani na msifu, kwa sababu amepita road. Mwanamke aliye na nguvu ya kiroho akitembea na mwanaume ambaye nguvu yake iko chini, yule mwanamke lazima awe malaya. Lazima awe malaya. Sasa angalia kilichotokea. Vai akamvuta Jordan na alienda, unaona, kwa Jordan.
Kwa hasira. Ila alipotoka tu na Jordan, moyo ukawa unamuuma. Baadaye Jordan akamfuata tena. Nini maana yake? Yule ana nguvu ya kuvuta, akamvuta wakala, lakini akaachana naye. Sasa kwa sababu yule ana nguvu ya kiroho, maana yake mwanaume wa kumgandisha, yani kumtuliza, hayupo. Anakuwa mwanaume yule wa kumrusha. Ndio maana alipotoka kwa Jordan hakutulia na Jordan, akatoka tena akaenda kumtafuta kijana mwingine tena, akalala naye, biashara ikaisha. Unaona anatoka hapo saizi, unaona anaendelea na wabodaboda. Kwa hiyo mwanamke aina Vai akiamua kumkomesha mume wake kwa kutoka na wanaume wengine, anaweza kamaliza kijiji. Kwa nini? Kwa sababu yeye anavuta, havutiwi. Kwa kila ana mwanaume tayari hiyo imeisha, usimfuate. Ila wote anaolala nao wale lazima aanze kufanya nini? Kumfuatia, kwa sababu yeye anavuta. Unaona, ndio maana Vai alikuwa anamvuta sana nani? Manyanya. Ila Manyanya alikuwa mvuti nani? Vai. Sasa Vai ili atulie sasa, ili Vai atulie, maana akakutane na mwanaume ambaye atamtuliza, yanawe na nguvu kuliko nguvu alionayo. Swali sio nguvu ya kimwili. Sasa twende uliza swali, usikimbie wasikilizaji. Jamani, movie ya dunia, katika movie ambazo nazifuatilia, yani unaunganisha matukio kiroho na kimwili tu, nilivyoiona niliipenda kwa sababu director wake yuko very very, yani kabisa ameonyesha kitu ambacho is really, yani Vai anakoelekea anaweza kaja kuwa bonge la maraya na Manyanya sasa aweza akamleta tena Vai ndani. Yani kumcontrol Vai kwa saizi ni kipengele, kwa sababu yani sasa na kale kahofu kaliko kuwa kamemfunga kale kamekatika. Ndio maana na shauri wanawake aina ya Vai, yani ukiona wewe mume wako anakutamani sana afu wewe huna hisia naye, usije ukatoka nje. Haya, kama ingetokea Vai akatoka na Jordan, Jordan akawa na nguvu ya mvuto kuliko Manyanya, Vai angehamia kwa Manyanya, angehamia kwa Jordan na asingetafuta. Lakini inaonekana wakina Jordan wote wako chini. Unaona, wakina Jordan wote wako chini. Ametembea na kijana fulani kanyeka hapo chini. Anakoendelea sasa manake ni mwendo, atakuwa anatafuta huyu, anatafuta huyu. Ndio maana wanawake aina ya Vai, wanawake aina ya Vai, usimkomoe mume wako kwa kutoka nje. Na wanaume aina ya mwanamke wa Vai, wengi wanatoka nje. Wai wanatoka nje kwa sababu ndani wanavutwa, alafu wao hawavuti. Kuna kuta mwanamke anafanya for you, sio kwa ajili yake yeye. Yeye hata sasa huyu akiamua kumkomome kwa kutoka, manake hata mkuta wa kumtuliza. Swali. Take the mic. We, bibi, umelala? Ulikuwa umelala? Njoo ulize swali na wewe. Uliza, nimekushinda kesi. Sasa muangalie Mati. Wanawake aina ya Mati wakimkuta Manyanya hawezi wakatafuta mwanaume mwingine nje hata kidogo. Mati, labda nitakuwa nimzungumzie tena Mati. Mati na Manyanya wamekutana, wote wanavutana. Sasa ndoa kama hizo kuzikuta ni kazi, ila nje tutazikuta. Hii ndo dunia, hii ndo dunia bwana. Ukisema ubebe hiki kichwa I say mimi nimpongeze Bicho Production, Baba Suma. Hii dunia bwana iko vizuri. Kiniruhusu takuja nimchambue Matilda, aina ya wanawake. Matilda. Hey, una swali? We ni aina gani ya mwanamke? We ni aina ya Mati ya Vai? Eti we ni aina gani ya Vai ya Matilda?
Wewe ni aina ya sasa nyinyi msichiti. Steki. Na wewe si wakuone huko. Haya bwana, thank you kwa kutuzama. Mungu wa mbinguni akubariki.